Ambere ambaye tulikuwa na wewe Chadema, ambaye unakaa Nzovwe na kwenu Kiwira, Ambere Paulo. Kwa mara ya kwanza nilikuita Kilimanjaro unilinde mimi Siha kule kwa Moreli, ndio ukakimbia ukajiunga na CCM. Leo una kipere sana, kana kwamba wewe unatujua sana Chadema, wewe ndio unayeturekodi na kupeleka CCM. Ambere, nikuonye kwa mara mwisho, mkutano wa maandamano ya Chadema, hebu sikiliza kwanza, hii message inaenda duniani, msicheze mchezo hapa. Natuma salamu, atasoma rais, atasoma waziri mkuu, atasoma mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na hali kadhalika. Ambere, ulikuwa unaendesha mafunzo Busokelo chini ya udhamini wa mbunge wa Busokelo Mwakibete, mmetreni vijana 200 kwa ajili ya kuanza kuumiza viongozi wa Chadema pamoja na wanachama wakati wa kupiga kura uchaguzi wa mwezi wa 10. Na umekuwa ukifuatilia kwa sababu nalipwa. Yaani mimi Mwambigija nikija kufanya mkutano mahali popote, ndio kura yako wewe na wenzako, ndio mnapata mtaji. Nisipofanya mikutano au Jongo asipofanya mkutano, asipofanya Poros, hamli. Yaani mimi nakupeleka choo wewe na watoto wako. Mikutano yangu mimi unaivizia. Sasa hivi ninavyozungumza uko pembeni Paulo Ambere ambaye ulikuwa Chadema umejiunga CCM. Una kipere, unajipendekeza sana kwa CCM. Brother, sikiliza, safari hii Chadema tuna mwendo wa ngiri mkia juu. Hakuna tunachokiogopa. Tutazana tena. Mimi nakufahamu, umejaza limwili lakini muoga, mimi nakujua. Ni mtu wa mapicha picha tu. Kilimanjaro ulinitelekeza Siha. Tumetoka Siha tumekwenda jimbo la Hai ambako nilikuwa nakaa mtaa wa Dorcas. Usiku umetoroka wewe, umekimbilia njia ya Chalinze wakati tulikubaliana tupite ya Babati. Alafu umeenda CCM unajifanya gianti kwa sababu nyuma kuna polisi wanakulinda. Mkutano wa Dr. Slaa, I mean mkutano wa Mbowe pamoja na Lissu, maandamano, mvua siku ile inanyesha, wameahirisha mkutano. Ulikuwa kwenye Noah nyeupe na vijana wenzako wa CCM kule pembeni karibu na jengo la shule. Nilikukuta mimi. Unatuchunguza wakati wetu tunakuchunguza sana. Ambere, nikuonye, umejenga Nzovwe, mimi nakufahamu. Unafanya vibarua pale kwenye karakana matreni pale Iyunga. Usijifanye wewe ndio una kipere sana, unaijua sana Chadema kuliko wao wanavyoijua. Mwakibete, mbunge wa Busokelo, unafadhili kwa fedha za udalali wa kivuko cha Mto Mbaka ambacho ulishindwa kupeleka daraja maeneo mengine, wamechukua watu wa Tanga, ambalo bajeti ilikuwa milioni 50, wewe ukaiandikia milioni 350, na ndio ambayo hiyo hela ulivyoikwapua na daraja hujafanikiwa kuweka, unafadhili vijana zaidi ya 200 wakuja kuwapiga wa Chadema. Na mkapanga kipindi cha kukimbiza vijana wetu mgambo wakati wanaelekea kujiandikisha. Sasa mmekwenda kijiji cha Mwaya kwa jimbo la Kyela, mmekwenda Masebe. Sasa hivi vijana wanatoroka sasa hivi kule Mwaya, wanaenda Tunduma na maeneo mengine, hawataki kukimbia mgambo. Na bahati mbaya mmejichanganya miguu, mnataka hata ndaga kwa wajanja hapa kwenye main road mwakimbize vijana mgambo waache kujiandikisha. Sasa hizo plani hizo OCD ni kuelekeze Walungwe, ndio kazi unatakiwa uifanyie. Chukua habari kwangu, maana habari unazo, unashindwa kufanya kazi. Umeweka siri kwa sababu ni chama lililokuajiri. Unahoji maandamano au funga mtaa ya Chadema. I say brother, nakwambia sisi, wewe huwezi ukamfundisha panya namna ya kutoboa gunia la mahindi. Chadema tutafunga mtaa wakati wowote, kwa sababu ndio swaga tulioiasisi na ndio inaokomba na kijiji, huwezi ukatuzuia wewe. Lakini nikwambie, ukianza kupambana na Chadema, kwanza unatupa CV. CV ya mwanasiasa wa upinzani ni kukaa jela na kutoka, lakini ni akuoje kwa sababu umri wako umeenda. Ambere waliona kule kambi la Siha Kilimanjaro, kuna vijana ambao walileta baruti na vifaa vya kijeshi. Ulikuwa unashangaa Mbeya, sisi tungekuwa na vifaa na hivi wasingeweza kutushinda sisi. Kwa leo umesahau mziki wa Chadema wa ulinzi, wanajeshi wastaafu, makamando wengi wako Chadema mliowafukuza, alafu Ambere hujakimbia hata mgambo, ni mwili tu na tunatuna la kula kitimoto pale Mzovwe.
Kwenda Cuba. I say game la safari nimekuambia.
Moto unawaka.
Maumivu ya Chadema isiwe starehe yenu. Kwamba sisi mtunyang'anye ubunge, mtunyang'anye udiwani, mtunyang'anye wenye viti wa vijiji na vitongoji, alafu nyie mbaki kwenye baa mna starehe. Safari hii tuone kama ninyi mkipiga pupu na nyie pupu, kwani silaha mnazo nyie tu? Nataka kutubabaisha hapa. Safari hii atakayepigiwa kura atangazwe kwa usawa. Mkijifanya vipere wakina Sidei, nasikia Sidei unatangaza nataka kugombea tena wenyekiti. We kitoto naye kura bila kunawa brother, safari hii hakuna atakaye kusaidia. Kwa hiyo mkitizama leo, mimi sina swaga sana, nina matamko tu leo. Nikianza kupiga hapa swaga mnanijuaga. Hilo sio jambo. Hawa CCM hakuna. Maana juzi tu nimesema tutakuwa na Jongo Iringa tukapiga mkutano, Msigwa kairisha leo. Wa Msigwa brother. Si akingati mwebangende. Nilisema watu wa Iringa mnakula wanyama wote wanaotembea miguu minne isipokuwa meza na stori tu. Ndio ambavyo awali. Ina maana mbwa umomo, paka umomo, kila kitu umomo, anaponda humo humo. Msigwa jana kaahirisha mkutano, si alitakiwa afanye tarehe 10? Si tukasema tutafanya tarehe 20 Iringa. Jamaa akachomwa betri, amekosa confidence. Na nimempa jina maarufu Hane Baja au kwa Kiswahili Nyegere. Kale kamnyama kadogo kana wivu, jike likiguswa na jani kidume kinang'oa mti wote. Hane Baja anajiamini, akiona simba sita anapeleka mechi pale pale mguuni mwa simba na anatoka salama. Kanalina asali mchana.